Ndugu zangu, Allah ana hikma kubwa katika mambo yake aliyoyaweka. Ili tumwabudu vizuri Allah akatuwekea vitu vinavyotoa ishara na kutupa mafunzo kwamba sisi tumeumbwa kwa kazi moja. Akatuwekea ulimwengu. Ulimwengu umejaa dalili za kuthibitisha yeye kuwa yupo. Akatupa akili zinazoweza kutafakari katika huu ulimwengu mpaka kuweza kujua kwamba yupo anayeuendesha. Akatupa maumbile yetu yanaweza kuchagua na kutambua hili ni kosa, hili ni sahihi. Bali katika maumbile yetu akapandikiza matamanio. Matamanio ni sehemu ya maumbile, ndugu zangu, ndivyo sivyo? Sivyo? Sivyo eti? Matamanio ni sehemu ya maumbile, ndivyo sivyo? Ewa, Allah ametuumbia matamanio. Alipoyaweka matamanio yawe na lengo moja, yatupandishe kutufikisha kwa Allah vizuri. Ukijizubaisha tu matamanio yanakushusha, unaingia motoni. Kwa hiyo Mungu ametupa matamanio haya, ni kitu fulani kizuri sana, msukumo. Ni msukumo ulioko ndani ya maumbile ambao Allah anautaka utumike vizuri ili tupande daraja kwa matamanio. Tukiendekeza matamanio yetu kula riba, kuchukua mali za haramu, kujichukulia unachotaka, matamanio yale yanatupeleka chini, tunakuwa kama wanyama, bali wabaya kuliko wanyama. Kwa hiyo akatupa na matamanio, akatuwekea na mwongozo wa kufuata, akatupa na utashi wa kuchagua. Kwa hiyo yale matamanio, ndugu zangu, yawe ni msukumo, halafu kuwe kuna njia na akili iwe ni usukani wa kutuongoza, iwe kuna njia ambayo ni ile manhaji aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala tuifuate. Akatuwekea na uhuru wa kujichagulia nini tufanye, nini tusifanye. Huu uhuru unaweza ukaona kama vile kuma tumepewa uhuru sasa ibada, mtu akiwa hakuabudu kosa liko wapi? Hapana. Uhuru tuliopewa maana yake ni kwamba lau kama Allah asingetupa uhuru wa kuchagua, ikawa ibada tunaendeshwa kwa nguvu, kama vile ng'ombe kula majani akawa hawezi kula nyama, tukakosa uhuru, maana ya thawabu na adhabu isingekuwepo. Lakini uhuru wa kuchagua ulipokuwepo, ndio maana ya thawabu inapatikana, kwa sababu panapatikana kutathmini matendo yetu. Maumbile aliyotupa Allah yanatambua hapa pana makosa, hapa pana usahihi. Kwa hiyo Mungu ametupa matamanio haya, ni kitu fulani kizuri sana, msukumo. Ni msukumo ulioko ndani ya maumbile ambao Allah anautaka utumike vizuri ili tupande daraja kwa matamanio. Tukiendekeza matamanio yetu kula riba, kuchukua mali za haramu, kujichukulia unachotaka, matamanio yale yanatupeleka chini, tunakuwa kama wanyama, bali wabaya kuliko wanyama. Kwa hiyo akatupa na matamanio, akatuwekea na mwongozo wa kufuata, akatupa na utashi wa kuchagua. Kwa hiyo yale matamanio, ndugu zangu, yawe ni msukumo, halafu Kuwe kuna njia na akili iwe ni usukani wa kutuongoza, iwe kuna njia ambayo ni ile manhaji aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala tuifuate, akatuwekea na uhuru wa kujichagulia nini tufanye, nini tusifanye. Huu uhuru unaweza ukaona kama vile kuma tumepewa uhuru sasa ibada, mtu akiwa hakuabudu kosa liko wapi? Hapana. Uhuru tuliopewa maana yake ni kwamba lau kama Allah asingetupa uhuru wa kuchagua, ikawa ibada tunaendeshwa kwa nguvu, kama vile ng'ombe kula majani akawa hawezi kula nyama, tukakosa uhuru, maana ya thawabu na adhabu isingekuwepo. Lakini uhuru wa kuchagua ulipokuwepo, ndio maana ya thawabu inapatikana, kwa sababu panapatikana kutathmini matendo yetu. Maumbile aliyotupa Allah yanatambua hapa pana makosa, hapa pana usahihi. Hayo tunayo ndani yetu sisi. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah anaapa, anasema naapa kwa nafsi na yule aliyeiumba akaitengeneza hivyo ilivyo kwa sura hiyo ambayo iko. Faalhamaha fujuraha, akaifundisha Allah kuweza kujua mabaya yake ya kujitenga, wa taqwaha, na yale ya kujikinga, kujikinga na adhabu, maanake kufuata mazuri. Ikawa nafsi inaweza kujua mabaya na mazuri. Alipoiumba hivyo Allah akasema, qad aflaha man zakkaha, kwa hakika amefaulu yule atakayeitakasa nafsi yeye mwenyewe. Waqad khaba man dassaha, na amepata hasara aliyeitelekeza nafsi yeye mwenyewe akaiacha ipotee. Kwa sura hii, kwa aya hii, maana yake ni kwamba nafsi zetu tunaziongoza sisi wenyewe au tunaziacha zipotee sisi wenyewe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa matamanio yatupandishe daraja, ametupa akili uwe ndio usukani wetu, ameweka taratibu za maisha ndiyo njia yetu ya kupita ili tuweze kumwabudu kama alivyotuumba hapa duniani akatuweka. Akatuwekea huu utashi na uhuru wa kuchagua ili thamani ya matendo yetu ipatikane. Hivyo ndugu zangu, tunao ulimwengu unaotuthibitishia kuwa Mungu muumba yupo. Tunazo akili za kuweza kufikiri, maumbile yanayobainisha lipi kosa lipi sahihi. Tunayo matamanio yanayotusukuma ili yatupandishe daraja, ndiyo lengo. Tunao uhuru wa kuchagua ambao uweze kutupa thamani ya matendo tutakayoyafanya. Baada ya utangulizi huu, ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuweka wakati ili utoe taswira yetu sisi wanadamu tulioumbwa kwa lengo moja tu. Lengo gani? Lengo gani tuliloumbiwa? Kumwabudu Allah.
Allah akatoa taswira ya mwanadamu aliyeumbwa kwa lengo la ibada tu. Taswira hiyo akaiabir, akaieleza ndani ya wakati kwa Suratul Asri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah anaapa wal asri, naapa kwa wakati. Wakati utamzungumza mwanadamu. Wewe mwanadamu uliyeumbwa wewe kwa lengo la kumwabudu Allah, wewe mwanadamu ambaye unatakiwa kumwabudu Allah masaa yote, na apa kwa wakati wa al-asri huu kukufahamisha kwamba hivi ulivyo ndani ya wakati, we mwanadamu, innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu ndani ya wakati alionao atapata hasara, atapata hasara, yumo ndani ya hasara. Awe makini. Ya Rabbi, tutapata hasara na umetuumba tukuabudu. Usipofuata haya na ufuata haya, ukiwa hukwenda nayo wewe unapata hasara, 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 hasara. Innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu yumo ndani ya hasara. Illa alladhina amanu, ila wale ambao watamwamini Allah ipasavyo, wakamjua ndiye muumba, amewaleta duniani kwa lengo la kumtumikia, na wakipatia atawaweka vizuri duniani na kesho akhera. Wamepewa mitume wa kuwafuata, wakawa na imani hiyo, wakajua kuna malipo baada ya kufa. Waamilu salihati, wakafanya matendo mema walioamrishwa na Allah. Hasara ndo inaanza kupotea hapo. Watawasau bilhaqi, wakahusiana wakaamrishana kutekeleza haki. Ndio ndugu yetu aliyemaliza kusema hapa sasa hivi, mpaka akajitetea kwa nguvu kubwa, na anayo haki ya kujitetea kwamba jamani, sipati commission mimi kwa kufikisha ujumbe huu kwenu, bali ni wajibu wangu nilichokijua nikifikishe. Ndio hapo anakimbia hasara. Watawasau bilhaqi, wakahusiana haki ili wapate wakimbia hasara. Watawasau bisabri, wakahusiana na wakaamrishana kusubiri katika kuiendea haki, kwa sababu ukiishika haki tu utaanza kupigwa madongo. Na yeye alianza kuyahisi madongo, pigwa madongo kweli, lakini shika haki bwana, wala usijali. Ukiishika haki lazima uwe na subra ili upone. Kwa hiyo tunatakiwa ndani ya kumwabudu Allah masaa yote. Allah kwa mpango huu wa Suratul Asri akatwambia, ili ufaulu mwanadamu ndani ya wakati niliokuumbia huu, uwe na imani sahihi, utende mema wakati wote, achana na riba riba hizo wewe, fanya ulioamrishwa, uwe mzuri kwenye ibadati na miamalati, ufanye mema, muamrishane haki na muamrishane kusubiri, ili tupone kwenye hii hasara ambayo iko ndani ya kuumbwa kwetu.